Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brown Kasamalu Casanova Kasamalo underscore, that is my name. Na niko na jamaa ambaye ana urefu mrefu zaidi, au sio? Niko naye hapa naye sasa. Mzee, inakuaje? Shwari?
Kwema kama kawaida.
Kama kawa. Ah, mzee wangu kwa majina unaitwa nani vile?
Julius Charles.
Nakubali mzee. Sabasaba leo unaonaje kwanza?
Sabasaba ni nzuri, naona mwaka huu kidogo imechangamka na wanakuja watu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu waje tu, mimi naambia watu waje tu, waje wajionee mambo mazuri, promotion, vitu viko chini sana. Kwa hiyo waje watembee, waone vivutio vya utalii. Tuko hapa kwa ajili ya mambo hayo.
By the way, ujaji wako watu wameshangaa, wamekuwa surprise sana kwa kuona mshua. Hii kwako ina maana gani?
Kwangu ni proud kubwa sana kwa sababu ni like fancy, so na appreciate pia. Kwa hiyo mimi nafurahia hichi kitu. Yeah.
Hii kwako inakuwaga ni jambo zuri sana. Watu wanakuwa wanakumisi sana by the way. Umepata na maana hiyo.
Yeah, of course, kwa sababu naweza kusema wanakuwa hawajanizoea. Kwa hiyo kila siku kila siku wanakuwa wanaongezeka, ni wengi zaidi.
By the way, nimeona watoto kibao wa chumba kama wote.
Kawaida wachumba wapo, tunaishi nao tu. Yeah.
By the way, muonekano wako watu wengi wategemea bongo wanacheza basketball vipi? Basketball unapiga?
Yeah, of course basketball nacheza na nimecheza muda mrefu toka 2011 ndo nimeanza basket. Mpaka sasa hivi nacheza, ila kwa upande wangu naona mafanikio hayajawa makubwa sana. Kwa hiyo nikaamua kujichanganya kwenye media, kwenye mambo ya utalii utalii hapa, kuitangaza nchi na kupata madili kwenye kampuni tofauti tofauti. Yeah.
Na ni kweli madili yanafunguka.
Mungu anajalia japo sio mengi na nahitaji mengi zaidi. Yeah.
Pengine kwenye basket labda urefu ulikopo nao ulikuwa mani ulikuwa na score muda wote mwanangu.
Yeah, of course urefu wangu ilikuwa ni advantage. So unajua kwa nchi yetu basketball hailipi sana. Yaani unacheza for fun tu bila malipo yoyote. Kwa hiyo pia inakatisha tamaa kwa mtu ambaye anakuta anajiendeleza, ana vipaji chake, anahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo serikali yetu ingefanya labda kuweka potential zaidi na kuwekeza zaidi kwa kikapu, ikawa kama mpira wa miguu. Mpira wa miguu vijana wananufaika sana, wanalipwa mishahara inawasaidia kuishi, lakini basketball imekuwa ni tofauti. Ni mchezo ambao huchukuliwi kwa uzito mkubwa kwa nchi yetu. Vijana wengi wanacheza kama kujifurahisha, kutengeneza mwili yao, afya. Kwa hiyo pia inakuwa haisaidii. Ni vizuri zaidi basketball pia ikawa kama ajira kwenye nchi yetu kama zilivyo nchi za watu wengine.
By the way, labda kwa urefu ulikopo nao umecheza basketball, labda kuna connections zozote ambazo zilishawahi kuja pengine wewe uende nchi za watu kama nchi ya Marekani kucheza NBA?
Yeah, of course nilipata connection 2018 nilikwenda Marekani. Nimekaa zaidi ya miezi 6. Nienda kufanya trial. Kwa hiyo nilifaulu, ila bahati mbaya 2019 mwezi kama wa pili corona ikawa imeingia. Kwa hiyo ikawa imeleta shida kidogo, ikabidi nirudi kuja kujipanga tena upya kwa ajili ya kwenda.
By the way, labda sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na umri wa miaka 27.
7.
Yeah.
Mzee wangu basket tukipata lile Marekani tunalipa kabisa na mkwanja unaingia kutosha.
Unajua basket wana sheria, basket za Marekani wana sheria zao. Unahitaji, sio kwa sababu ni mrefu wanaweza kanichukua tu akaniingiza kule. Kule ukifika kule lazima kwanza upitie high school, upitie college, usome, umeona, uwe na elimu. Karibia wachezaji basket wengi wa kule wana degree. Kwa hiyo vile vile ni changamoto kubwa ambayo inachangia kukosa hiyo fursa, umeona. Kwa hiyo mimi labda nikipata mtu ambaye anaweza kuniwezesha, naweza nikaenda nikafanya vizuri, ila sema baadhi ya viongozi wetu wanashindwa sana kutusapoti katika nanili, ndio maana wengine tunaamua kujichanganya huku mtaani. Yeah.
Mzee wangu, linapokuja swala la usafiri, waga unapanda gari?
Napanda daladala
Na gani OH ile kubwa?
ya yoyote nitakayoikuta, imradi tu kuna siti nikae.
Na hapa Dar es Salaam na kama eneo gani?
Dar es Salaam sasa hivi ninavyoongea na wewe nikitoka hapa anaelekea sehemu moja inaitwa Msongola. Msongola ni Mbagala, Mbagala unaipita kabisa. Ya, kwa sababu kule kuna makazi pia, kuna faza yangu yupo kule, ila wakati mwingine pia unaweza kanikuta Mwenge, Mikocheni, yeah.
By the way, watu wanauliza labda home pia nyumbani ni watu warefu kama hivyo.
Hapana, niko peke yangu.
Hey.
Niko peke yangu, peke yangu.
Mashallah, mashallah. Una watoto by the way?
Hapana, sijaoa na wala sina mtoto, ila Mungu akijalia nitapata mtoto.
Okay, lakini uliokuwa naye ndo tunamuoa huyo huyo.
Naam.
Uliokuwa naye ndo tunamuoa.
Hiyo nimekwambia niko single.
Ah, uko single.
Niko single bado kwa sababu unajua mahusiano yoyote ule unahitaji mtu ujipange. Ujipange kifedha, kinini, kwa sababu sasa hivi kidogo dada zetu hao wanapenda sana mtu ambaye kidogo tayari ana maisha. Kwa hiyo mimi natafuta kwanza maisha, natafuta hela. Umeona? Kwa hiyo mtu usipokuwa na hela inakuwa ni changamoto kwenye mahusiano.
Wanawake wanapenda sana hela eh?
Yeah, of course wanapenda. Hakuna mwanamke asiyependa maisha mazuri, hakuna mwanamke asiyependa kupendeza. Na hata mimi pia napenda mwanamke wangu apendeze. Kwa hiyo nampendezesha vipi kama sina hela? Kwa hiyo natafuta kwanza hela, nikishazipata hela ndio kwenye mahusiano rasmi. Yeah.
By the way, hivi urefu wako ni futi ngapi?
Futi 7.5.
7 futi point 5.
Yeah.
Hiyo basket ndio kipimo chao halisi wanatakiwa watu na futi 7.
Basketball haina kipimo chao halisi. Basketball ni kipaji, ni kama unavyoona football na michezo mingine.
Watu mimi naweza nikacheza basket.
Yeah, hata we mtu yoyote ule anaweza kucheza basketball, haijalishi ni mfupi au mrefu. Kama una kipaji unacheza vizuri tu. Yeah.
Kwa kimfano kama hivi mtu anakuhitaji uje kama eneo kama hili hapa, uje labda kwa special appearance. Una gharama zako by the way, shilingi ngapi?
Yeah, gharama zangu zipo, siwezi nikaweka wazi sana. Hiyo ni makubaliano yangu mimi na baina ya mtu ambaye ananihitaji. Yeah, mtu yoyote ule, kampuni, taasisi, ni madili ambayo tunahitaji kukaa mezani wawili na kuzungumza. Yeah.
Unapiga gym?
Gym sifanyi ila nafanya mazoezi.
Ah, bana mkono umejaa mzee, mshua mkono.
Hapana.
Tuoneshe hivi, tuoneshe hivi, tuone kama kweli upige gym.
Eh?
Unapiga gym mzee.
Hamna gym.
Bwana pata piga gym kweli huyu jamaa.
Gym. Hapa nafanya mazoezi ya kawaida tu. Mimi napiga sana push up. Kwa siku naweza yeah, kwa siku naweza kupiga push up 700.
Push up. Push up ngapi kwa siku? Ah, kaka.
Yeah, of course, asubuhi na jioni.
Push up 700 kwa ujumla ni kwamba asubuhi kadhaa na kadhaa ukijumlisha ndio 700.
Yeah, asubuhi wakati mwingine afika hadi 800, 900 kutokana na mudi nitakayoamka nayo. Napiga push up sana. Ila gym chuma sinyanyui sana.
Ah, lakini sometimes unastua stua.
Yeah, kidogo tu siku moja moja.
Okay, nataka nifahamu labda ushawahi kujitia siku moja kuwa maarufu?
Sijawahi kujutia na napenda niwe maarufu zaidi, na umaarufu yangu pengine siku moja uweze kuniletea manufaa kwenye maisha yangu. Yeah, kwa hiyo napenda sana. Kwa sijawahi kujutia, kwanza nafurahia.
Umesema unacheza basketball au sio? Miundombinu ya basketball Tanzania sio rafiki sana. Kitu gani unatamani Mama Samia Suluhu Hassan akiboresha kwenye basket?
Kiukweli kwanza nimpongeze Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anaifanya. Kwa sababu mpaka sasa hivi ameshafanya mambo makubwa, japokuwa ni muda mchache, jambo alilofanya ni kubwa sana. Ametuaminisha Watanzania kwamba mama zetu wanaweza, mkiwapa nafasi au wakipata nafasi. Kwa hiyo wanaweza. Anafanya mambo yake kwa weledi, kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nampongeza. Pia nilikuwa namuomba katika sekta ya michezo aweze kuiangalia kutokana na kwamba niongelee kwenye upande wa basketball. Basketball ningependa Ngoja tumalize interview mama, tutapiga. Tutamaliza interview.
Anamaliza sasa hivi, anamaliza dakika 3 tunamaliza.
Tutamaliza interview tutapiga.
Okay, kwenye kitu cha basketball labda Mama Samia Suluhu anatamani kitu gani aboreshe?
Mama tu angeangalia kwa upande wa michezo, asiangalie kwenye football sana, maana mpira wa miguu umekuwa na potential kubwa sana kwenye nchi yetu. Yaani umekuwa unapromotiwa, unatangazwa sana tofauti na michezo mingine ile. Hasa kwenye upande wa basketball imedolola sana. Kwa hiyo tungependa Mama Samia awekeze na aangalie vijana pia afuatilie. Najua na majukumu mengi, lakini anaweza akawaagiza wasaidizi wake wakawa wanafuatilia ili vijana waweze kunufaika. Kitu ambacho kinatoka serikalini kiwafikie vijana ambao wana vipaji na waweze kufika mbali, kwa sababu kuna baadhi labda serikali inatoa fungu kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya basketball, lakini vijana wengi wanakuwa labda wanufaiki. Kwa hiyo wangetengeneza system ambayo vijana wangekuwa wanufaika ili kuwapa moyo zaidi kuweza kufanya vitu zaidi. Yeah.
Hivi kuna swali nataka kukuuliza, elimu yako ni level ipi?
Elimu yangu ni high school.
Umepiga mpaka high school.
High school. Yeah.
Chuo vipi, hatukusonga chuo?
Chuo ndo nilienda Marekani kwa ajili ya hayo mambo ya chuo. Kwa hiyo nilienda nikasoma miezi hiyo kadhaa, miezi 6 nikawa nimerudi, lakini mpaka sasa hivi nahitaji kujiendeleza pia. Yeah.
By the way mwanangu, we ni mtu wa dismind au mind?
Mimi ni mtu ambaye niko poa sana. Yeah.
Nisikia mtu anakutania labda kwa hali ambayo unayo urefu.
Inategemea ni utani gani. Kama ananitania kulingana na mimi nilivyo, namwacha tu ongea kwa sababu binadamu wamejaliwa kuongea. Kwa hiyo kila mtu aongee tu. Imradi hajanigusa mwili wangu, it okay.
Mtu akikutania vyovyote vile hautomgusa kwa chochote.
Siwezi kama hajaugusa mwili wangu, hajanijeruhi, hajafanyaje, anaongea tu ni maneno. Mimi nachukulia ni maneno tu.
Akikutania huko anakushika ndio unaweza kuwa ugomvi.
Sio kunishika, anaweza kanishika tu hivi. Sasa hivi mtu kanifanya nini? Mimi naongelea tu kuniletea madhara kwenye mwili wangu, ndio vitu ambavyo sitaki. Kwa hiyo mtu unaweza kanitania unavyojua mwenyewe, ila tusigusane.
By the way, watu wengi wanataka kupiga picha na Yesu kati cha mwisho cha kuambia Tanzania. Unajua kudance?
Ya kudansi najua kidogo ila sio sana.
Kudance kidogo hapo twende wote. Ah, twende ai, tumale kidogo tu. Tumie vumbi, tumie vumbi, tumie vumbi.
Yangu nini?
Namba yako nitakupa nafasi ya kuweka namba yako of course. Nataka tutumie vumbi kidogo hapo. Ngoma inachezwa hapo ya tutumie vumbi.
Kwa nini leo rafiki yangu?
So inaweza akachukua vumbi. Okay, by the way.
Hii jinsi haiwezi kananili.
So naonga kwa mchezaji ungekuwa kama Ronaldo yani. One time tu. Okay, nimekupa nafasi moja pale ya Tanzania, watu ambao wanakuhitaji wewe kama special appearance, lakini kama kuna madila kwa brand ambassador nini, uwanjani wako na kuachia.
Kama wapo watu ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, wanakaribishwa sana kwa sababu niko free. Sio kama nikiwa Sabasaba hapa siwezi kufanya kazi na kampuni nyingine, hapana. Naweza kufanya kazi na mtu yoyote ule na kampuni yoyote ile. Kwa hiyo kwa anayehitaji anaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu 06 89 59 15 90. 06 89 59 15 90. Kwa Instagram natumia The Giant Julius.
The Giant, The Giant nani?
The Giant Julius Instagram.
Okay, The Giant Julius ndio jina lake la Instagram, unaweza kumfollow. Huyu jamaa bwana ni mtu pekee ambaye pengine anaweza kukupa special appearance, lakini pia ni kivutio kama unataka biashara yako. Mshikaji yuko peace, yuko humble, anytime akupigie.
Yeah.
Anytime akupigie.
Yeah, muda wote.
Alafu uko single.
Yeah, niko single.
Alafu uko single, kitu cha kuzingatia.
Exclusive Bongo Trendy TV.